Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani nabii wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, khair khalqillah, ambaye ametuelimisha kila kitu, kama alivyosema, khudhu anni manasikakum, chukueni kwangu ibada ya haji. Salawatu rabbi wasalamu alayhi. Ndugu Waislamu, leo ni siku tukufu, siku ya Yaumul Jumaa, ndani ya masiku matukufu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalalu ameapia akasema, wal fajr wa layalin ashr wash-shaf'i wal watr wal layli idha yasr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapia masiku haya akasema kwamba anaapa kwa alfajiri, ima na alfajiri ya siku ya kwanza ya Dhulhijja au na alfajiri ya kila siku, wa layalin ashir, na siku 10 za Dhulhijja. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haapii ila kwa kikubwa. Chochote ambapo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiapia, ameapia kwa kikubwa. Na sisi binadamu ama ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam haturuhusiwi kuapa kwa lolote ila tunaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, man halafa bighairi llah faqad ashraka, yeyote ambaye kwamba atakayeapa si kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ameingia katika mlango wa shirki. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala biadhamatihi, kwa uwezo wake na ukubwa wake na cheo chake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapia kwa chochote ambapo kwamba mwenyewe anataka. Ndugu Waislamu, leo ndugu Waislamu, tuko ndani ya tarehe 8 katika mwezi wa Dhulhijja. Imebakia masaa tu tunaingia katika nguzo kubwa ya Hajj ambayo ni nguzo ya Arafa ama kusimama katika kisimamo cha Arafa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, alhajju Arafa, alhajju Arafa, alhajju Arafa, hija ni kisimamo, hija ni kisimamo cha Arafa. Bimaana ni nguzo kubwa. Pamoja katika haji kuna nguzo nyingine, lakini nguzo kuu ambayo kwamba imebeba sifa kamili ya ibada ya haji ni Arafa. Na pale Arafa ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa katika Saidi Arafa, akiwa katika uwanja wa Arafa, alipomjia Jibril alayhi salatu wasalam akamwambia, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Siku ya kesho ambayo ni tarehe 9 mwezi mfungo 3 ndiyo siku ambayo kwamba Jibril alayhi salatu wasalam alimshukia nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa katika uwanja wa Arafa, akamwambia, al-yawm, leo siku hii ya Arafa, akmaltu lakum dinakum, kamilishieni Allah subhanahu wa ta'ala amekukamilishieni dini yenu, wa akmaltu wa atmamtu alaykum ni'mati, nimemtimizieni neema zangu, na amechagua Uislamu kuwa ndio dini ambayo mja atakuwa naye mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia ndugu Waislamu, utukufu ulioje. Mayahudi, mmoja katika Yahudi alisema kwamba lau kama siku hii ambayo kwamba aya hii iliteremka, lao ingekuwa kwetu sisi tungeichukua ni siku ya Eid, tungeichukua ni siku ya sherehe, kuonyesha utukufu ulioje siku ambayo kwamba iko mbele yetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba man sama yawman fi sabilillah ab'adahu Allah minan nar 70 harifa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia yeyote ambao kwamba atakayefunga siku moja kwa ajili ya Allah, Siku ya Arafa ni siku ambayo kwamba ina fadhila kubwa kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Natarajia kwamba yeyote ambayo kwamba atakayefunga siku hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala atamghufiria madhambi yake ya mwaka huu na mwaka ujao. Angalia ndugu Waislamu, utukufu ulioje ambao kwamba uko na siku hiyo ambayo ina fadhila mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, katika siku ya Arafa ni siku ambayo kwamba ina historia, ni siku ambayo kwamba ina historia ambayo itaendelea kutajwa ila kiyama saa. Ni siku ambayo kwamba Rasulu sallallahu alaihi wasallam alisimama katika mlima huo akatoa hotuba muathira, hotuba ambayo kwamba imebaki ni kielelezo, imekuwa ni great reference kwa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, katika yale ambayo kwamba aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza aliwauliza maswahaba, mwajua leo ni siku gani na hapa mlipo ni wapi na mnajua ajira ambayo kwamba iko hapa? Maswahaba ridwana taala alaihim ajma'in wakasema, ya Rasulullah, ye Mtume Mwenyezi Mungu tuambie. Akamwambia, leo ni siku ya Arafa, leo ni siku tukufu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anateremka ama dhati yake anateremka mpaka wingu wa dunia, anawapa anawauliza hawa ambao kwamba wamehudhuria, ambao kwamba ni mahujaji Baitillahi Haram, ambao wamekuja katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wataka nini? Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaambia wao wanataka nini? Yani wamekuja maghfira na msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huambia waja kama hao kwamba nyie nishamsamehe madhambi yenu ambayo kwamba mliyafanya, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alhajjul mabrur alhajjul mabrur laisa lahu aljazaa illa aljanna. Rasulu sallallahu alaihi wasallam alivyosema, hija ambayo kwamba imetimia nguzo zake na arkani zake zote, hamna malipo ambayo kwamba yanakadirika isipokuwa malipo yake makubwa ni janna. Ndugu zangu Waislamu, ndugu Waislamu, hii ni ibada tukufu ambayo kwamba tunapeleka fikra zetu kule, ambayo ndiyo nguzo ya tano, ambayo yule ambaye kwamba hawezi, yule ambaye kwamba ana uwezo wa kwenda kufanya ibada hii tukufu ya haji na asifanye, basi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana kesi ya kujibu mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yeyote ambaye ana istitaa ya kwenda kufanya ibada ya haji na asiende kwa ajili ya ubakhili, ajiandae katika mahakama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna faili ya kesi yake kwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, dhuyufu Rahman, wageni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao kwamba wamemiminika katika ardhi tukufu ya Makkah al-Mukarrama. Ndugu Muislamu, si hilo tu ndugu Waislamu, kuna ibada ambayo kwamba iko mbele yetu, ni ibada ya udhiya, ambayo vile vile pia tutaweza kuitaja machache kuhusiana na siku hii. Kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeyote ambaye kwamba ametia azma na nia ya kuchinja, basi na asiguze chochote katika mwili wake, katika nywele yake ama kucha yake, ili kwa ajili ya kutekeleza ibada kubwa ya kuchinja. Ndugu Waislamu, hii ni ibada ambayo tunafata sunna nabii wetu Ibrahim alayhi salatu wassalam, aliyopata ndoto ya kwamba atakumchinja mwanae Ismail, basi akamwambia, ya bunayya inni ara fil manam anni adhbauka, e mwanangu, naona katika usingizi na ndoto hii imekaririka kwamba nakuchinja, waonaje? Mwana akasema, ya abati fal matumar, e baba, fanya uliamrisha, satajiduni insha Allahu minasabirin, utanipata katika wale ambao kwamba wamesubiri. Kwa hivyo angalia imani ambayo kwamba mtoto wa Ibrahim ambaye ni Ismail alayhi salatu wasalam alivyoitikia mwito wa babake bila kutaraddad, bila kurudi nyuma, kujua kwamba ikiwa haya ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haina budi kuitekeleza. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya imani ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, vile Qur'ani inavyotuelezea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akambadilishia kondoo badala ya kumchinja mwanayo, kwa sababu alikuwa ni kuwatil imani, alikuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imani yake ilikuwa ni kubwa, kama asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Ibrahima kana umma, hakika Ibrahim imani yake ni kama umma, imani yake inaelea kwa kila mtu. Hanifan, alikuwa ni mja ambao kwamba hakuwa ni miongoni mwa washirikina, yeye alikuwa ameelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, ibada hii ya kuchinja ni ibada, ni sunna kama wameafikiana jumhurul ulama, wanazuoni ambao kwamba ni wote wameafikiana kwamba ibada ya kuchinja ni ibada ambayo ni sunna. Radhiyallahu anhu wale mafukaha na wanazuoni kutoka kwa maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema anna Nabii sallallahu alaihi wasallam qala idha dakhalat al-ashr wa arada ahadukum an yudahi fala yamsi min sha'rihi wa basharihi shay'a. Kwa hivyo tulivyosema kwamba yeyote ambaye kwamba anataka kutekeleza ibada hii ambayo ni ibada ya kuchinja, basi asiguze chochote katika nywele zake wala katika makucha yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia baada ya kuchinja nini itafuatia? Allah Subhanahu wa Ta'ala ametueleza, qala Allah Ta'ala, wa likulli ummatin ja'alna mansakan yadhkuru isma Allah ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutajia wale wanyama ambao kwamba wanafaa wachinjwe, si mnyama yeyote, bali wale ambao kwamba wametajwa ndani ya Qur'an. Na baada ya kuchinjwa kuna taksim, kuna namna ya kugawa wale wanyama, kugawa ile nyama ambayo kwamba itakuwa imechinjwa, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa likulli ummatin ja'alna mansakan yadhkuru isma Allah, ili tupate kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku tukufu hizi ambazo ni siku za Allahi ama za kuchinja. Na wale wanyama ambao kwamba watakuwa wamechinjwa, basi wanaweza kula ndani, mnaweza kula hawa wanyama na kulisha maskini na wale ambao kwamba hata kama wana uwezo, lakini pia watatoa wanyama wale kama tutakavyoashiria katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ma sunnatu munasib fil adhiya, ni sunna gani ambayo kwamba katika sunna ambayo kwamba ambayo inafaa mtu afuate katika udhahi, ama masharti ama conditions ambayo kwamba lazima mwenye kutekeleza sunna hii aiangalie kimakini. Anasema kwamba asina almajzi huwa ma atamma 6 ashhur, kama ni mbuzi ama kondoo kuanzia miezi 6 na zaidi, na kama ni ng'ombe ni miaka 2, ni kama ni ngamia awe ni miaka 5 na zaidi, kama alivyotueleza ama tunavyoelezwa katika maulama wa sharia. Kwanza mnyama mwenyewe awe amesalimika na aibu, asiwe ni mnyama ambaye kwamba ana aibu. Yani qala Rasulu sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia arba'u la tujzu fi adahi, wanyama ambao kwamba watakuwa na sifa nne haifai wala haifai kuchinja, haifai kukurubishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile kurubana ambayo kwamba utakuwa nayo ukitaka kumchinja lazima aepukane na hizi sifa nne ambazo kwamba Rasulu sallallahu alaihi wasallam aliweza kutuambia. Akasema al-awra albayyin awraha, chongo, mnyama ambao kwamba ni chongo, jicho moja labda halioni ama yote mawili haioni, basi haifai kumkurubisha kwa ajili ya udhiya. Ya pili akisema walmaridha albayyin mardhuha, yule ambao kwamba ni mgonjwa, mnyama ambao kwamba anaumwa, upata mtu anachukua kwa mbuzi ama kondoo ama mbuzi ng'ombe, ukimwangalia anatoa machozi, yani anauma kuuma kweli, basi mtu anachukua kwamba huu ndio anamchagua kwenda kumchinja. Haifai. Chagua mnyama ambao kwamba ni mzuri, ambao kwamba ana siha, ana afya nzuri, ambaye hata mwenyewe ukimwangalia unatamani. Si haifai kumchukua yule mnyama ambao kwamba ni mgonjwa, amepiga mashindano, ametibiwa, amefanya nini, amekonda mpaka hata haieleweki. Basi ndugu Waislamu, huwezi kuchukua kitu kibovu ukawa unakitanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala arjal baina wala arja, akasema kwamba kilema, yule Ambao kwamba ni kilema, mnyama ambao kwamba ni kilema amezaliwa hivyo, basi haifai kumkurubisha kwa ajili ya udhiya kama alivyotueleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema walkasiratu allati la tunqa, mnyama ambao kwamba amekonda, mnyama ambao kwamba amekonda si vizuri wala haifai kumkurubisha kwa ajili ya udhiya, mpaka unamuona mnyama amekonda mpaka unaweza kuhesabu mbavu zake, haifai ndugu zangu Waislamu. Hiyo ni kitu ambapo kwamba ni ibada ambayo kwamba wanaikurubisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanazuoni wanasema wa kullama kanat al-udhiyat asmana wa akmala kanat akthar ajra, ikiwa mnyama atakuwa ni mzuri, ana afya nzuri, basi ndivyo ajiri yako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakuwa kubwa. Li'annahu ta'dhim sha'air Allah, kwa sababu ni kuadhimisha sha'air ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa Allah yaqul dhalika wa man yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, yule ambaye kwamba anaadhimisha sha'air ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi yeye ni miongoni mwa kuonyesha ana ucha Mungu katika moyo wake. Kwa hivyo unachagua kile kizuri. Inna Allaha tayyibun la yakbalu illa tayyiba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mzuri na hakubali isipokuwa kile ambapo kwamba unachomtangulizia ni kizuri. Naambia kwamba wal mashru' anna waqta muhaddada fi dhabh min ba'di salati al-Eid, na katika sharia tunaambia wakati ambao kwamba unafaa uchinje ni ule wakati ambao Waislamu tutakuwa tumemaliza kuswali swala ya Eid. Usichinje mnyama wako kabla haujaswali, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeyote ambao kwamba atakayechinja mnyama wake kabla ya Eid atakuwa ni nyama ambayo kwamba ameandalia familia yake ama jamaa zake. Kwa hivyo iliyo sunna ni kuchinja yule mnyama baada ya swala ya Eid al-Adha al-Mubarak, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar. Ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumekupatia kheri nyingi, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje. Kwa hivyo unaona swali inatangulia na ile ibada ya kuchinja inakuja baada yake. Dhabu hadha al-yawm afdal li'annahu Nabii sallallahu alaihi wasallam wa li'annahu min ashr dhil-hijja wal amal salih fiha ahabu ila Allah. Ndugu Waislamu, kuchinja ni ibada tukufu ambayo tena ndani ya masiku matukufu, na ubora kuchinja ni siku ya kwanza, siku ya pili pia unachinja, siku ya pili, siku ya tatu. Kwa hivyo hiyo ni sunna ambayo kwamba ni wengi imekuwa ni sunna mahjura, ni sunna ya watu wengi wameihama, wanaiona ni ya watu fulani, lakini ni sunna ambayo kwamba inatuendea. Huyo mnyama unayemchinja ni faida kwako tu, si faida kwa wale ambao kwamba ambao unawagawa, lakini faida kubwa ni kwako mwenyewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana haja na hizo nyama, walakin yanalu taqwa minkum, lakini anachotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ule ucha Mungu ambao kwamba utakaochinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaambia an Abi Ya'la Shaddad ibn Aus radhiyallahu anhu an Rasul sallam qala inna Allah kataba al-ihsan. Wakati wa kuchinja, ndugu Waislamu, hizi ni nukta muhimu sana ambapo kwamba zinafaa ziangaliwe haswa katika ibada hii ya Allahi, katika kuchinja, si kuchinja katika Idi peke yake, bali kuchinja kwa jumla, au mnyama wa aina yoyote ambao kwa mnyama ambao kwamba unamtayarisha kwa ajili ya chakula, basi lazima ufanye kumchinja katika namna alivyotueleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema inna Allaha kataba lisana ala kulli shay, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandika wema kwa kila kitu, kila kitu kipatie haki yake. Akasema fa idha qataltum fa ahsinu alqitla, mnapoua basi uweni katika hali ambayo kwamba ni nzuri. Wa idha dhabihtum fa ahsinu dhibha, na mnapochinja vile vile pia mchinja katika hali ya uzuri. Walihadda ahadukum shafratahu, na mmoja wenu kisu chake ambapo kwamba atakacho Chinjia basi kipate makali. Si unachukua kisu ambacho hakina makali wala panga haina makali yoyote. Mtu anachukua almost 3 minutes anachinja mnyama mpaka mnyama anasikia uchungu anasimama. Ndugu Waislamu, hilo halifai katika sunna ama mwenendo aliotufunza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waliyuri dhabihata, yule mnyama apate raha, yani yule mnyama apate pia raha ya kuchinjwa, si kwamba unamtesa huku umemfunga miguu umefanya nini. Basi iliyo bora yule mnyama kumwandaa vizuri, na anayechinja lazima awe amenoa kisu chake. Ala vile vile pia baada katika hali ya kuchinja haifai kabla hujachinja, kuna baadhi ya wachinjaji ambao kwamba wanafanya amali hii, anachukua mnyama anamfunga miguu, kisha anaanza kunoa kisu, yani ananoa kisu mbele ya yule mnyama. Na wengine wanafanya sarakasi, wanamwambia wewe inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, leo waenda, anamchinja. Ndugu Waislamu, wallahi hii ni kinyume sana. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona mtu mmoja ambaye alikuwa anachinja katika hali hiyo, akasema kwamba anna rajula adjaa shatan wa huwa yuhiddu shafrata, na mtu mmoja ambaye kwamba alimfunga mnyama wake ama mbuzi. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia sallallahu alaihi wasallam, aturidu an tumitaha mautatain, akamwambia mbona wataka kumuua huyu mnyama mara mbili? Mbona wataka kumuua mnyama, wani wampatia adhabu mara mbili, adhabu ya kumfunga na adhabu ya kumchinja. Ndio kwa sababu umemfunga kwanza ndio unaanza kunoa kisu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikasirika jambo hilo, akasema kwamba halla ahadata shafratak, mbona hukuandaa kisu chako ambao kwamba kabla hujamlaza. Taksimu ladhiya, nukta ya mwisho ambayo pia ni muhimu katika jambo hili, namna ya kugawa wale nyama zile ambao kwamba tutakuwa tumechinja, namna ya kugawa kama walivyoeleza mafukaha maulama walivyoeleza, wakasema kwamba Mwenyezi Mungu alivyosema qaulu taala fakulu minha, unaweza kula kwa mnyama ambao kama umemchinja utaweza kula sehemu yake. At'imul bais, alafu unaweza kuwalisha wale ambao kwamba wana uwezo na wale ambao kwamba ni mafakiri kama aya ilivyoeleza. Qaulu taala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia la yanala Allah luhuma wala dimaha walakin yanalu taqwa minkum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana haja na damu ambayo kwamba unazozimwaga, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachohitaji ni takwa. Hii amali ifanyike kwa ucha Mungu, haswa ucha Mungu ifanye kwa ajili ibtighai marudhati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tujue kwamba anytime tutaweza kurudi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndugu Waislamu, tusisahau funga ya kesho ni sunnati muakkada, ni sunna ambayo kwamba imekuwa imekokotezwa kwa wale ambao kwamba si mahujaji. Ndugu Waislamu, sote tuamuke kesho na saumu ya Arafa ambayo kwamba alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba siyamu yaum Arafa atasibu ala Allah ay yakuna sanatan ayukaffira. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kufunga siku ya Arafa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufutia madhambi ambayo kwamba madhambi ya mwaka huu na mwaka ujao. Ndugu Waislamu, fadhili iliyoje ndugu Waislamu, kama umewahi siku hii ya leo, wale wenzetu ambao kwamba wametangulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wewe ambao kwamba kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia kubakia insha Allah biidhni Maula Subhanahu wa Ta'ala, ghada tuamke na somo. Wale ambao kwamba wanaendelea waendelee, na wale ambao kwamba hawajajaliwa lakini wasikose siku ya kesho. Ni siku kubwa sana ambayo inafaa kila Muislamu kufunga, ni mustahabu wala si lazima. Watu wasikote makosa, ni sunna ambayo kwamba sunna iliyokokotezwa na maulama wote ridwanallah ta'ala alaihim ajma'in. Ndugu Waislamu, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na turudi katika toa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kufaulu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ana wa iyyakum bil ayati dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lil mu'minina wal mu'minat. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqi wa imtinani, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu shahadan tazdalifa biha ila jannati llah, wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah shahadan taktaru biha min rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayru hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharru al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'atin wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma sallimna wa najjina minan nar ya rabbal alamin. Ibadallah, wa alaykum bil jama'ah fa inna yadullaha ma'al jama'ah, wa alaykum bi taqwallah fa inna bit taqwa fakharakum wa rif'atakum wa sa'adatikum fi hadhihi dunya wa fil akhirati al-'uzma. Wa'lamu anna Allaha amarakum bi amri bada fi bi nafsi, faqala Allah ta'ala: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.